Samia Suluhu Hassan analeta wawekezaji kwenye bandari. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuona tunaongeza mapato, makusanyo, ili nchi yetu iweze kujitegemea kibajeti. Nchi yetu tangu tumepata uhuru, bajeti yetu haiakisi mahitaji ya wananchi. Makusanyo kwa mwaka bandari trilioni 7. Lakini yakiboreshwa, ukapata waendeshaji wazuri, ukaweka uwekezaji mzuri wa bandari, mapato yanaweza kupanda kutoka trilioni 7 yakafika 20, 26 na kuendelea huko juu. Ndio wanasema haiwezekani. Hatutaki bandari, nchi imeuzwa. Hivi nyie mnajua nchi kuuzwa nini? Au kwa sababu tumepewa mdomo kila mmoja ana haki ya kuongea? Yaani nchi hii ina usalama wa taifa, ina washauri wa rais wa uchumi, ina wabunge, ina mawaziri, wote hao wawauze watu ambao mimi na mama yangu mzazi yuko, nina ndugu zangu wapo, nina watoto wangu, sijui nina kila kitu, niwauze mimi hapa. Inaingia akilini? Haingii akilini. Lakini kwa sababu ya tabia za kimazoea mazoea, ndio maana kila maendeleo hatutaki. Kwa sababu Watanzania wanapokea mabadiliko kwa upole pole sana. Sasa juzi nilitolea mfano pale Mbeya. Mwaka 1960 Tanzania na China uchumi tulikuwa sawa, umaskini wetu ulikuwa sawa. Lakini alipoingia rais wa awamu ya pili wa China, wanamuita Chairman Deng Xiaoping, aliamua kubadilisha nchi ya China kwa kuondokana na tabia za kimazoea. Aliruhusu wawekezaji kuja kuwekeza China kwa sababu wao walikuwa na faida ya idadi ya watu, kwa walikuwa na faida ya workforce, nguvu kazi ilikuwepo. Akaruhusu watu kutoka Marekani, akaruhusu watu kutoka Ujerumani, akaruhusu watu kutoka Japani, wakawekeza China. Walichokipata China, moja, maarifa; mbili, ujuzi. Wakajifunza, baadaye wakawa wanafanya wenyewe. Leo dunia nzima tunakwenda kujifunza China kwa sababu waliruhusu wawekezaji. Ukiwakataa wawekezaji wakati huna kipato, huna ujuzi, utaendelea kubaki hivyo hivyo milele. Kwa lazima tu tunawaambia watu ukweli. Kwa hiyo hata nyinyi huku mkikaa, mtu asiwadanganye. Wakati mwingine wanasema mtu ambaye ana riski zaidi katika maisha ndio anayepata faida kubwa. Miaka ya 80 Tanzania na nchi za wenzetu kama Singapore, Indonesia, Malaysia tulikuwa tunafanana sawa kiuchumi. Singapore wamewekeza katika bandari na uchumi wao unategemea bandari. Wamekuwa wakipokea mizigo kutoka nchi mbalimbali duniani na kusafirisha kwenda nchi mbalimbali duniani kwa sababu waliruhusu uwekezaji. Leo hii hata eneo la wao kuweka mizigo ndani ya nchi yao ni dogo, wamekodi mpaka nchi jirani ya Indonesia. Yaani nchi kama sisi hapa Tanzania tunakodi eneo la Nakonde kwa ajili ya kuhifadhia mizigo yetu kwa sababu ya uwekezaji wenye tija. Leo zinaitwa the tiger economy, yani nchi zinazokuwa kwa kasi sana kiuchumi duniani, zinazotarajia kuingia katika uchumi wa daraja la kwanza. Sasa leo serikali imetangaza uwekezaji sio kwa lengo la kuiuza nchi, ni kwa lengo la kuongeza mapato kwa ajili ya manufaa ya taifa letu, ni kwa lengo la kupata ujuzi na maarifa, ambapo baadaye tutaendesha wenyewe bandari yetu tukiwa tayari tuna miundombinu bora na ya kisasa. Kwa hiyo hayo yakishafanyika yakakamilika, sisi wote ndio tutakuwa wenye kupata hiyo faida. Kwa hiyo Niwaombe hata nyinyi mtakapopata nafasi ya kuelimisha watu wengine, waelimisheni, waambieni wawe na subira, waone kazi inavyofanyika. Lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama Samia amefanya kazi nzuri ndani ya kipindi kifupi. Nyinyi wenyewe mnajua amejenga madarasa zaidi ya 25,000 nchi nzima, kuondoa changamoto ambayo ilikuwepo ya watoto kushindwa kwenda form 1 katika wakati mmoja. Yote haya ameyafanya kwa sababu anahitaji kusogeza huduma za kimaendeleo na za kijamii kwa watu wake. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Nsanzya, bahati nzuri nyinyi ni waelewa sana, mtakuwa mabalozi wazuri wenye kulielezea hili. Lakini msiache kutuunga mkono waheshimiwa wabunge. Mimi niko na wabunge wengine wa viti maalum wa jimbo letu na mkoa mzima wa Songwe, ili tuweze kuwasaidia katika kusukuma miradi ya maendeleo kwa wananchi wetu. Na mwisho na kwa umuhimu wa kipekee, tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Rais wetu ni mwanamama. Kama kuna kitu dunia inatamani na wao wapate, ni kuwa na rais mwanamama. Sisi tunaopata bahati ya mara moja moja kuwa naye, unaona dhamira ya Mheshimiwa Rais kwenye kusaidia wananchi wake. Mkiona Mheshimiwa Rais mahali analaumiwa, ujue ni sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tumeshindwa kutimiza wajibu wetu. Lakini ametupa, tunasema, nguvu zote, mamlaka yote ya kufanya maamuzi. Tumuombe, ana maono ya kesho, ana mahali anataka kutupeleka. Na nyinyi kina mama, Mheshimiwa Rais akifanya vizuri, maana yake kesho tutapata rais mwingine mama, mwakani tutapata mwingine marais mama, na miaka mingi ijayo, si ndio jamani? Ndio maana tuna mifano ya majimbo yaliyoongozwa na kina mama yameendelea kuongozwa na kina mama kwa sababu wamekuwa mfano mzuri wa kuleta maendeleo katika jamii. Kwa hiyo niliona hili niliseme kwa sababu ni wajibu wa kila mwananchi kumtetea rais wake, kumlinda rais wake na kumsemea rais wake mahali popote, wakati wowote, sehemu yoyote. Kwa hiyo hilo niliona niliseme la mwisho kwa faida ya taifa zima la Tanzania. Baada ya kusema maneno hayo, mimi niwashukuru sana